NCCR Mageuzi 95 2000 tulikuwa chama kikuu cha upinzani Tanzania. Japo vyama vingine walitokana na kuto kuelewana ndani ya NCCR Mageuzi, tukapata uzoefu huo, misuguano hiyo, vyama vingine vikachukua wanachama wa NCCR Mageuzi. Hatukugombana, hatukulalamika, hatukutoa matusi. Nakumbuka hata kule Tarime diwani wetu wakati wa Chacha Wangwe yuko diwani wa Tarime mjini akajiunga na Chama cha Demokrasia na Maendeleo na akawa mwenyekiti wa mkoa. Hatukulalamika, hatukugombana. Ni utaratibu tuliojiwekea na yote tulioandika kwenye misingi ya kisiasa ndani ya chama chetu ambayo kwenye katiba ni kuheshimu demokrasia ya mfumo wa vyama vingi vya siasa. Kuheshimu. Kwa hivyo yeyote anayetoka NCCR Mageuzi akienda chama kingine hatugombani, na mwenyewe mmekuwa washuhuda. 2015 masuala ya Ukawa tumeshiriki, na Ukawa ni mtoto wa NCCR Mageuzi. Hatuwezi tukaharibu ushirikiano wetu, tukaharibu mchakato ambao tumeanzisha zaidi ya miaka 28 ya kamati ya katiba ya taifa letu ya Tanzania, NCCR as the National Committee for Constitutional Reform, na Ukawa Umoja wa Katiba wa Tanzania. Tukasema eti katika mgongano ya kifikra labda mmoja anatoka chama hiki anaenda chama hiki, basi inaleta mfarakano kwenye jamii au inavunja ile misingi yetu tuliyokubaliana, misingi ya kukuza utu wa mama Tanzania. Na vyama hivi vya siasa na viasa vyote tu na Chama cha Mapinduzi na yote, tuzungumzie utaifa wetu, tuzungumzie uzalendo wetu. Taifa hili likiharibika tunaharibikiwa sisi sote. Tubishane kwa hoja. Sasa yameanza kutokea matusi yanayodhalilisha sana. Natukanwa sana mimi binafsi kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari. Sawa, mimi kama ni matusi hayanipi shida sana. Lakini ujue matusi kila unalolisema unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani. Halafu hii halafu inabeba mambo maudhui makubwa. Halafu unaongea nini na nani, mahali gani, wakati gani, halafu. Sasa matusi tunayotukanwa leo, ukiwa upande, mkiwa pamoja na bado tuko pamoja, tunatukanana, tunadhalilishana, hakuna wenye kukemea matusi haya. Ni jambo lenye ambalo sio zuri, ningependa nilikemee kwa nguvu zangu zote, na hasa nikemee wale wanaonitukana mimi binafsi, wanaotukana chama. Mimi ndio msemaji wa NCCR Mageuzi. Tuna haki ya kuwa na fikra tofauti na wengine. Sasa haya ni mambo ya msingi. Mfano leo nimeitwa na Mheshimiwa Rais. Nimetoka huko, ndio sababu nimechelewa, nimekuja hapa. Alikuwa anaongea na viongozi wa vyama mbalimbali vya siasa. Nadhani ameongea na wengine pia. Na mimi amenialika kama NCCR na mwenyekiti wa TCD. Ndio nimetoka huko sasa hivi. Nimemuuliza nchi hii tunaipeleka wapi? Akanambia kama nilivyowaambia mabalozi, ninaendelea kusisitiza uchaguzi wa mwaka huu utakuwa uchaguzi huru na wa haki. Na mimi nikamwambia lolote tutakalolifanya mwaka huu kwa sababu hizi chaguzi zinafarakanisha sana mataifa ya Afrika. Hasa ya Afrika. Chaguzi ni tukio tu, likishaisha nchi inaendelea kuwepo. Sasa yale ya msingi tukae chini, na hasa wale wadau, na hasa sisi vyama vya siasa tuzungumze, tuone hili linawezekana, tuweke kanuni, tuweke taratibu kwa mujibu wa sheria, tuyazungumze. Na amenihakikishia kauli yake ilikuwa ni thabiti. Na naamini ameongea na vyama vingine pia, kila chama kuzungumza mambo haya. Kama ni vyama vingapi sijui, ni mamlaka yake, lakini sisi NCCR Mageuzi na hasa nikiwa TCD nimemkumbushia masuala ya maridhiano, nimemwambia masuala, nimemuomba masuala ya Watanzania na hasa wadau wa kisiasa kukaa pamoja, nafasi ya amani ya taifa letu, nafasi ya umoja wa taifa letu. Tusisahau kwamba binadamu wote ni ndugu zangu na Afrika ni moja, ambayo ni kauli ya utu iliyoasisi taifa letu la Tanzania. Hayo tumezungumza, hayo yanatugusa sisi sote. Sasa wale ambao wanajaribu kwenda kinyume na msimamo wetu wa itikadi yetu ya utu, ni bahati mbaya sana, na hii inasikitisha sana. Sisi tunazungumzia, japo wanatutukana wao kwa sababu ya itikadi yetu ya utu, sisi hatutatukana matusi, hatutawarudishia matusi. Sisi tutazungumzia misingi endelevu ya kuliunganisha taifa letu. Hatutajibu matusi, hatutajibu kejeli. Wakiendelea na matusi yao, waendelee na matusi yao, sisi tutakuwa tunafikiria mambo ambayo ni chanya, Mambo ambayo itikadi yetu inatuongoza, mambo ambayo yanaleta ustawi wa taifa la Tanzania. Watanzania watatujadili kwa matendo yetu, watatujadili kwa kauli zetu, watatujadili yale tunayoyaishi na tunayoamini. Na tukitamka jambo tunatuomba Mwenyezi Mungu liwe hivyo, kwa kuwa sote tunaamini Mwenyezi Mungu. Na tutazingatia sana nguzo kuu tatu zilizo kwenye wimbo wetu wa taifa. Nguzo, kabla hatujafanya maamuzi yote, nguzo ya hekima, umoja na amani. Hekima, umoja na amani. Na kila tutakalolifanya tutamuomba Mwenyezi Mungu atujalie hekima ili tuweze tukafanya maamuzi yetu yaweze yakaleta ustawi kwa taifa la Tanzania. Tutawaombea wote pia katika maamuzi yetu ili taifa letu liendelee kuwa taifa moja. Jambo jingine ni kuhusu ilani zetu za uchaguzi. Hata NCCR Mageuzi tunaandaa ilani yetu ya uchaguzi. Tushindanishe ilani zetu za uchaguzi kwa hoja. Kwa mfano ni elimu. Elimu yetu tunataka tuipeleke wapi? Watanzania watuhukumu au watutathmini kwa je, haya yanayosemwa ni sahihi au sio sahihi? Kuna masuala ya tabia nchi. Nchi sasa hivi miundombinu imeharibika sana. Tunaijadili, tunaiboresha vipi kwa maslahi endelevu. Na haya ninaamini sisi wa leo, kizazi kijacho kitatuhukumu kwa yale mema ambayo tunayoyatenda leo. Kuna wote waliotoka NCCR Mageuzi, la mwisho kwa sababu ya hali ya hewa, waliotoka NCCR Mageuzi, tukiwa waasisi wa mageuzi, tunaomba warudi nyumbani, kwa sababu nyumbani kuko salama. Tunawaomba warudi nyumbani. Sisi tukiwa waasisi wa mageuzi tunajua na tumeshajifunza. Tunasema makosa yetu ya jana, japo yasikitishe sana, ni mafundisho yetu ya leo. Makosa yetu ya jana ambayo tulifanya, ni kweli tumefanya makosa mengi sana, japo yasikitisha sana, ni mafundisho yetu ya leo. Na kama tuliwakosea, tunawaomba radhi kweli kweli, warudi nyumbani. Nguzo tuliosimika ya uasisi wa mageuzi iweze ikaendelea na tuweze tukashiriki wote, nasisitiza sana, kwenye nafasi zote za urais, rais wa Zanzibar, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, madiwani, tuweze tukashiriki kikamilifu ule uasisi wetu wa mageuzi. Wale walioweka damu yao na jasho lao kwenye mageuzi, ninajua kuna wabunge ambao wameshaomba kurudi nyumbani, tunawakaribisha warudi nyumbani, wasiendelee kuchelewa, waje nyumbani tu. Wako madiwani walioomba kurudi nyumbani na wengine wapi wanataka kujiunga wajiunge. Kuna kizazi kipya wanataka kujiunga ndani ya NCCR Mageuzi, tunawakaribisha.
Niwashukuru sana Watanzania wenzangu na wanachama wenzangu wa NCCR Mageuzi. Mimi sasa naamini nimekuwa mwanachama wa NCCR. Nitakipigania chama changu kwa mujibu wa katiba, kanuni na miongozo iliyopo kwenye katiba hii. Na niamini tu Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutakwenda kujenga chama ambacho kitajenga mshikamano kwa Watanzania, chama ambacho kitawaunganisha Watanzania, chama ambacho kitajali misingi ya utu na ubinadamu kwa taifa letu, na ndio hasa misingi ya kisiasa ya chama chochote kinachohitaji kushika dola. Lengo ni kuwaunganisha Watanzania, na nimependa katiba ya NCCR imeeleza kwa kina nini maana ya utu. Niwaombe vijana wenzangu popote walipo Tanzania nzima, waje tujiunge na chama kinachojali utu wa mwanadamu. Twende tukaijenge nchi yetu, twende tukakijenge chama chetu. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini chama hichi hakitawajenga vijana katika misingi ya matusi, kitawajenga vijana katika misingi ya kujenga hoja. Tubishane kwa hoja, sio kwa matusi wala kwa kejeli wala kwa kutishia kufanya vurugu. Chama hichi kitajengwa kwa hoja. Naamini katika hili Mheshimiwa ndugu mwenyekiti, tutafika tunapoelekea na tutafika tunapopataka kuijenga Tanzania yetu, kuijenga nchi yetu, kulijenga taifa letu.